Maneno bodaboda, daladala, mwalimu, sambaza na mwananchi sasa utayakuta ndani ya kamusi la Kiingereza la Oxford toleo la 9. Hili ni kamusi jipya. Leo tunaangazia kuwemo kwa maneno hayo ya Kiswahili katika kamusi hili. Nimevutiwa na neno bodaboda. Tufahamu asili ya neno hilo lililoanzia Uganda. Kasim Kaira.
Jambo hili lilianza kutumiwa hapa nchini Uganda katika miaka ya 2000 na ilianza na sio pikipiki bali baiskeli. Zilikuwa ni baiskeli za kutoa watu kwenye mpaka wa Kenya, yaani ng'ambo ya Kenya na kuingia upande wa Uganda na kuwarudisha pia. Maanake ikawa ni boda boda, maanake ilikuwa ni boda to boda, lakini kauli hiyo ya tu ikatolewa ikawa ni boda boda.
Hiyo ndiyo asili ya neno bodaboda lililoanzia Uganda hata kuwavutia Waingereza kulitumbukiza katika kamusi lao. Ninaye Richard Mabala, mdau mkubwa wa lugha hasa ya Kiswahili, na kutoka kwake anatufahamisha kwa nini lugha moja huchukua maneno ya lugha nyingine ilhali wao wanayo maneno hayo katika lugha yao.
Hiyo imekuwa tabia ya Uingereza tangu zamani. Nadhani inabidi kutofautisha kidogo nchi na nchi. Kwa mfano, Wafaransa ni wakali sana kuhusu lugha yao, hawataki kabisa maneno ya lugha zingine, na hasa Kiingereza. Nadhani inawakera sana kuona kwamba Kiingereza kinasambaa kuliko Kifaransa. Wana kamati ya maalum ya kuweza kuzuia na kudhibiti. Na nadhani Tanzania tunafanana na wao kidogo, sisi tuna BAKITA wanajaribu kudhibiti lugha ambayo inatumika, kwa anasema hiyo hili neno linafaa, hiyo neno halifai. Lakini Waingereza badala ya kuwa, sijui neno la Kiswahili, lakini badala ya kuwa prescriptive, yani Wafaransa ni prescriptive, wanaamua maneno gani Waingereza ni descriptive. Kama neno linatumika liwepo, kuna ubaya gani ikiingia kwenye kamusi?
Kwa hili lililofanywa na kamusi jipya la Kiingereza la Oxford, kuna tija yoyote kwa Kiswahili chenyewe? Mabala.
Kwamba utamaduni wa Waswahili umeingia kwenye nani utamaduni wa Kiingereza, mi nadhani ni kitu kizuri, na tuone kwamba kumbe lugha yetu ina utajiri mkubwa. Lakini pili, na kwangu mimi ni fundisho kwa BAKITA kwamba huwezi kudhibiti lugha, watu ni wabunifu, eh? Mimi sidhani kama BAKITA wangebuni neno daladala. Hili neno limetokana na wananchi, eh? Kuna mtu fulani akaanza kutumia hili neno ikasambaa ikasambaa mpaka ikafahamika na ndivyo wanavyofanya watu katika Kiswahili mara nyingi sana, au wanachukua neno ambayo mi napenda kuitumia ni konda. Kwanza wakatafsiri moja kama ni kondakta. Sasa kondakta sio neno la Kiswahili hata kidogo, lakini walipoondoa ka wakabaki konda, we konda bwana, yani nayo imeshaingia katika Kiswahili kama neno sawa sawa ya Kiswahili, eh? Baada ya kuwa na tafsiri ambayo ni ya rasmi sana, lakini haina ile ladha ambayo wananchi wameipa kwa jinsi wanavyoitumia.
Ni kwa kiasi gani Waingereza sasa wataweza kuyatumia maneno hayo mapya ya Kiswahili au wale wazungumza lugha ya Kiingereza ambayo yamo ndani ya kamusi lao, au itakuwa ni kujaza maneno tu?
Mi nadhani zaidi itatumika kwa watu wanaokuja Afrika Mashariki, kwa sababu wataona daladala, wataona bodaboda, wataona haya maneno. Nadhani kwa Mwalimu, kwa sababu ya Mwalimu Nyerere, wengine wanajua Mwalimu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo badala ya kusema Nyerere, wengine watasema Mwalimu Nyerere. Lakini zile ambazo zinaendana na utamaduni sana kama daladala na bodaboda itatumika hapa tu, kwa sababu kama nilivyosema, hakuna motorcycle taxi Uingereza.
Nani anasema Kiswahili hakitakuja kuzungumzwa siku moja duniani kote? Tumeona mwanzo huo. Kwa leo ndiyo tunakamilisha makala ya Rubaa za Kiswahili. Mimi ni Charles Hilary, hadi wiki ijayo, kwaherini.